It's going to be a very tough day. Introducing for the first time Senator wa kaunti ya Nyandarua John Methu. DJ, mpe muziki jamani.
Tena kizito. Twende twende.
Wewe Kabogo ni nini? Si wachane na Methu. Mbona unambembeleza? Anyway, Methu, take the stage bro.
Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu.
Ajiheshimu na ajielewe.
Nakuheshimu lakini mimi sikuogopi.
Nitakutana na nyinyi hapa mbele.
Tulikuwa na wewe kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani?
Na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa ni mimi nilisema.
Anyway, next on stage Rigathi Gachagua. Karibu sana mheshimiwa. Makofi.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii.
Wale watu ambao wanatuhubiria ukabila.
Sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto.
We Gachagua, niliona ukiongea na watu wa Nyandarua. Kwani what did you tell them about the visiting of the President William Ruto? Uliwaambia aje?
Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende.
Rais, umesikia Riggy G?
Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima.
Na wametaja mpaka barabara zenye hazijaisha.
I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi.
Anyway,
Wangapi wanasema niunganishe Wakenya wote nione kwa mkono? Hiyo ndio kazi mimi nitafanya.
How do you say you are uniting the country? You cannot unite your own family. Unapiga bibi kila siku. Mpaka kukiitwa function na iko giza hako na goals.
Lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti. Si unanyamaza unasema bora watu wengi hawajaniona, wacha ninyamaze.
Gachagua pia na wewe, kwani huo ukosani na Pastor Dorcas?
Tunakosana lakini tunaongea. Naongea. Iba iba hapo nini nini, alafu anakuja kuniuliza sasa umekula? Mwambia basi, okay.
Hey, rais hapa itabidi ujitetee. Ni kunoma.
Mtu ng'ombe yake imekufa kwa kupe ni mtu ya kuongea kwa mkutano.
Mpaka umefanya postmortem unajua ng'ombe ameuawa na kupe.
Si wakati watu wanaongea ananyamaza.
Sasa wewe ni rais unatangaza mpaka vifo ya ng'ombe.
My lord, I wonder.
Sasa mkitusiana hivyo nyinyi wote 2027 tutawapima aje?
Wa matusi atafutiwe kilo ya matusi apimiwe.
Umesema hata matusi watu wapimiwe, utapimiwa matusi.
Wa kazi apimiwe kazi yake.
Unafanya postmortem, hiyo vitu yote utapimiwa.
Na Ruto by the way, sijasikia ukizungumzia United Opposition.
Watu ni bure sana, lakini sawa tu tusiseme hiyo leo.
Okay. Kindiki kuja hapa haraka haraka. Term ni ngapi?
Ni two term.
Mnataka ikuwe 4?
Mnashitua Gachagua bwana.
We are finished.
Tuna option next year. We must re-elect President William Ruto.
One term.
Ikiwezekana ni half term.
One term.
Sema kimeumana.
I want to tell you, Soprano.
Who are you talking to?
Wewe Soprano. Wewe Soprano. Wewe Soprano. Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano?
Kindiki kwisha wewe.
Huyu sasa ni nani?
Si rais amesema hii watoto wamalizwe. Nitawamaliza.
Na ukumbuke ODM inataka hicho kiti chako.
Wakoroga. Hao watu wanaweza wazana na mimi? Hawezi. Hii ni siasa saa hii ninapimia kwa sababu sasa unajua hii kiti ni ya kupimia. Hii ya deputy lazima upimie.
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
Oh.
All right. Now give us your last words towards Gachagua.
Mtu ako na akili kidogo. Siku ile Uhuru na Ruto walikuwa wafungwe kule Hague, tulikuwa na huyu Kareke huku tukiimba pambio. Uliona huyo mtu? Saa hii anaturingia hapa vile ni mtu mkubwa.
Hiyo time Gachagua alikuwa nani?
Si alikuwa sijui DO huko anaiba chakula ya relief.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daila.
Riggy G, Si niende nikakupangia macousins?
Wewe panga.
Niwaambie utakuja kesho ama kesho kutwa?
Niko na pahali naenda kesho, nitakuja.
Ati hi cousin. Ukifika Ukambani, hi cousin.
Umekunywa Brufen?
Yamekuwa makala ya Jamvi la Kisiasa na PMTV Kenya. Jina langu ni Anthony Ndolo. Hadi juma lijalo.